Mabadiliko ni makubwa kwa sababu kila msimu unakuwa na vitu vyake na changamoto yake. Kwa hiyo kama msimu huu kuna changamoto yake na pia kuna mazuri yake. Kwa hiyo ni msimu ambao ni mzuri.
Kati ya misimu mitatu ambayo umecheza, upi ulikuwa kwako ni msimu bora sana ndani ya kikosi?
Misimu yote ni bora kwa sababu kila msimu unakuwa unajifunza. Msimu huu ukiisha unatakiwa ujiulize msimu unaokuja unatakiwa kufanya nini ili uweze kuwa bora msimu mwingine.
Mechi dhidi ya Pamba Jiji umetokea sabu, tunaona mechi ilikuwa ni ya kutoshana nguvu sana. Ndani ya dakika 88 ukaweza kufunga goli. Ni kitu gani ambacho uliweza kusoma ukiwa benchi na ukasema nikiingia naanzia hapa, au ni udhaifu gani ambao wa Pamba uliuona na ukasema hapa nikienda lazima timu yangu itapata matokeo?
Kwanza mchezo unajua ulikuwa ni mgumu.
Yeah.
Alafu ukiangalia KMC tulikuwa tunahitaji alama 3. Kwa sababu light kama Pamba angepata alama 3 angetushusha kwenye table. Kwa sisi ilikuwa do or die. Ilikuwa lazima tupate points 3. Na kama mlivyokuwa mnaangalia game ilikuwa tough na ilikuwa na ushindani mkubwa. Lakini kikubwa tumeweza kupata points 3. Lakini mpaka kuweza kuingia pale nadhani ni maelekezo ya mwalimu. Kwa sababu unapokaa nje pale unatakiwa uangalie kwanza wewe mchezaji, alafu pili utakapoingia kufuata maelekezo ya mwalimu na pia uende ukafanye kile ambacho ulikiona uende ukiwa nje. Kwa mimi nadhani ni hivyo na pia ni Mungu tu.
Fullback gani mzawa ambaye awe mzawa fullback wa sasa hivi kwenye ligi, nani ambaye unatamani kufanya naye kazi pamoja nje na hao ambao upo nao ndani ya kikosi cha KMC?
Yaani kwenye timu nyingine au hapa hapa?
Ya ndani ya ligi kuu vilabu vyote 16, ni fullback gani ambao unatamani uwe naye timu moja?
Vilabu ni vyote jamani. Mimi yote nawakubali.
Lazima kuna mmoja unasema huyu kwangu mimi ni the best.
Yaani kucheza naye.
Ya unatamani sana.
Nakubali sana kucheza yani safi, yani mimi ni huku namba 3, yeye namba 2. Lusajo Mwaikenda.
Lusajo, captain wa Azam FC. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Lusajo?
Yule jamaa smart sana, unajua. Kwanza ukicheza naye yani kwamba ukiwa unamshambulia unatakiwa utumie sana akili. Kwa sababu ni kwanza ni mchezaji ambaye amecheza muda mrefu Azam, na pia nahisi ndo mchezaji ambaye amecheza dakika nyingi Azam, na pia kila msimu huwa yuko bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji ambaye ninamwangalia kwa jicho la tatu. Ni mtu ambaye anapambana sana. Kwa hiyo huwaga na wish kwamba kuna siku yeye atakuwa ubavu mmoja, mimi nitakuwa ubavu wa pili. Na hiyo ndoto naamini kuna siku itakuja kutimia.
Na kuona unautani sana na afisa habari wenu tukimwangalia Khalid Chukuchuku. Ni kitu gani ambacho Khalid alishawahi kukwambia ni kama ni kuinspire utani ambacho ukikaa unakikumbuka sana, da hapa bro alisema ukweli?
Amno hapo jamani, mtu fulani ambaye yani umeona kwa mfano kama tukicheza mechi tukimaliza atakufuata kwanza, atakutukana, afu anakwambia we unajua mpira. Sasa waga namwambiaga mimi najifunza. Wanaojua mpira si unajua hawapo hapa, wanaojua mpira wapo huko. Mimi najifunza ili nifike huko. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye yuko charming sana, namkubali.
Mpira ni kazi yako na ni kitu ambacho unakipenda. Tukitoa kazi ya mpira, ni shughuli gani ambayo unaweza ukafanya muda wa mapumziko au ushamaliza mechi zile siku mbili tatu unazopewa za mapumziko, ni kitu gani ambacho unapenda ukifanya?
Hapo mimi yani kwa kweli mimi kwanza ninapomaliza hata mechi hivi nikishatoka sitaki habari za mpira. Yaani sipendi habari za mpira. Kwa sababu akili yangu inakuwa imechoka. Kwa nahitaji kitu kingine kabisa kurefresh ambacho naweza let's say labda nikawa nimepumzika, naweza kutafuta niende labda swimming au niende nikaangalie movie au tu nipumzike. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakipenda sana, au nikae na familia, yani ile tu una refresh mind unajua. Lakini muda mwingi sana siwezi kukaa kuangalia mpira au kuanza kuongelea mambo ya mpira. Yaani nipo lazima nitoke nikafanye kitu kingine kabisa.
Kitu gani sasa yani?
Tofauti hata na mpira. Yaani ndo hapo kitakachotokea mbele yangu ambacho hichi naweza kukifanya, nakifanya.
Kwa hiyo tofauti na kupenda mpira, hamna kitu ambacho unakipenda unasema hichi ni maalum, nikimaliza hichi nakifanya?
Mimi sina kitu maalum. Mimi nakwambia mimi chochote kile ambacho kinakaa kwenye reli yangu ambacho naona hichi kinafaa kwa muda huu nakifanya.
Masudi.
Siwezi kuchagua. Unachagua vipi? Unaweza kuchagua kazi ya kufanya?
Kuosha vyombo, kupika, kudeki. Kwako ni kipi ambacho unaweza ukakifanya kwa usahihi?
Kupika.
Kwa hiyo ukishapika vyombo unaosha nani?
Watajua walaji. Mimi nishapika, si kazi yangu kupika. Maana ni kitu ambacho nakipenda. Yaani mimi hata nikiwa nyumbani, let's say kwamba leo nikiwa na mood napika.
Vyakula vyote unapika?
Pika. Labda kitu ambacho sikiwezi tu jamani mpaka sasa hivi ni biriani. Biriani.
Ndio huwezi kupika.
Sijaiweza. Lakini vyakula vingine napika vizuri tu.
Mchezaji gani kambini friji lake bovu? Yaani unajua huyu jamani nikimpa siri zangu, muda wote anazimwaga.
Ah, Darueshi, Salibo.
Salimoko.
Yule pale yani friji yake yule kama limeishiwa gesi. Yaani unaweza kama unong'ona naye tu hapa. Bana kuna hivi na hivi. Hey, ukigeuza tu hivi mgongo, hali imefika.
DJ mzuri kambini anapenda muziki. Yaani ukiona playlist unajua huyu ni fulani anakiwasha.
Laim Shomari.
DJ mzuri.
Ah, Laim Shomari ni mtu fulani anapenda sana ngoma. Yaani yule, yani muda mwingi unakuta anasikiliza ngoma na anajua kuzipangilia. Sijui alikuwaga mwanamuziki, anapenda sana muziki.
Fashionista anapenda kuvaa. Yaani kwenye swala la outfit, yeah, ana switch sana kodi nani?
Ah, pale kwenye kuswitch pale ndani ya KMC anaye switch sana. Hayupo lakini Mao ana switch sana. Anaumwa.
Lakini si ndo yupo ndani ya kikosi.
Mao, Ibrahim Mao.
Kwa hiyo yeye ndo code killer.
Amna, anajua tu kupangilia. Unajua kuswitch sio eti sijui labda uvae, lakini ukijua tu kupangilia nguo zako unakuwa umeua. Yaani unaweza tu kuvaa simple lakini mtu akikuangalia hivi anasema yes. Huyu hapa jamaa kawaka.
Nani anapenda kula? Yaani yeye yuko makini sana kwenye muda wa kula.
Chapchile Mogela huyo. Yaani yeye subiri nikwambie, yani kula ni wa kwanza. Kuwahi kwenye gari, yani kwenda mazoezini ni wa kwanza. Kitu chochote ambacho unakijua kinatakiwa kifanyike on time, yeye yuko pale. Yaani yeye ndio maana tukamuita jina la Chapchile.
Kwa ni mtu smart, tunaweza kusema katika wachezaji wote ni smart sana.
Sana sababu yule pale ni mtu ambaye anazingatia sana time. Yaani hachelewi. Yaani kama ukisema kwenye basi saa 12 dakika 20, yeye na dakika 10 yupo kwenye gari kakaa na kusubiri.
Mchezaji gani akikosekana kambini unajua kabisa hapa fulani hayupo. Yaani yeye kila tukio utamsikia makelele, fujo. Nani akikosekana kambi inapoa kabisa?
Hans Masudi.
Hansi, wewe ukikosekana kambi inapoa. Tutathibitishaje? Tutaamini vipi?
Kwa maana unajua kwanza mimi kwenye kambini ni mtu ambaye naongoza sana kutaniwa.
Cha fujo tuseme.
Ni mtu fulani ambaye yani popote ambapo nitapita jua ni nitataniwa. Alafu unajua kwenye utani huwezi kuona mind. Sasa mimi ukinitania nakuwa na enjoy. Kwa hiyo yani na mimi sasa nikiwapata kwenye target zangu, kama ni muda wa kulala halali. Yani hamna kulala mpaka nitakapoamua mimi.
Naona kama Tilanso ni rafiki yako. Una muongelee kidogo Tilanso.
Mpemba ni mtu mmoja poa sana yule jamaa. Mshikaji mzungu. Unajua katika wazungu nikwambia mzungu, yule pale kwanza ni mtu mmoja ambaye ana maneno mengi. Alafu sio mtu wa kwani kama akiona kama damu yake na wewe haiendani, aweze kufanyia ile mishemishe hivi na hivi, hamna. Lakini ni mtu mmoja smart sana, namkubali sana.
Unaambia nini mashabiki ambao wanamsupport Hans Masudi?
Kikubwa endelee kumsupport kwa sababu bila wao si kitu. Maana ubora wao au jitihada zao, support yao kwangu mimi inanipa kitu kikubwa.